Nyumba yake.
Is where our life is conditioned and programmed.
Hapo ndipo maisha yetu yanawekwa sawa na kuratibishwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Welcome to our Bible study.
Karibuni katika mafunzo ya Biblia.
We are glad that you are able to join us.
Nashukuru ama tufurahia maana umeweza kujiunga nasi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We have been going through the small books of the Bible.
Tumeweza kuwa tukishughulikia vile vitabu vifupi vya Biblia,
And last Sunday we concluded in the book of 3rd John.
na Jumapili iliyopita tuliweza kutamatisha katika kitabu cha waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana, na tunataka kuanza kitabu kingine,
3rd John. And we want to start another book. And by God's help and empowerment,
na kwa uwezo wa Mungu na kuwezeshwa na Mungu
we trust that we shall be able to cover the book of 1st and 2nd Peter.
tunaamini ya kwamba tutaweza kushughulikia kitabu cha Petro wa kwanza na wa pili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is important that we go through the books of the Bible,
Ni muhimu ya kwamba tupitie hivi vitabu vya Biblia, maana wakati mwingine baadhi yetu
because sometimes some of us, we have been in the mustari movement. We have been just reading a mustari.
tumekuwa tu watu wa kushughulikia mstari mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without getting the entire context.
Kabla ya kushughulikia muktadha wote.
But when we read the entire book, we can be able to quote that sentence or that scripture
Lakini tunaposoma kitabu chote kizima tunaweza kuweka mabano huo mstari katika maandiko
with revelation from the scriptures.
kwa ufunuo utokao kwa maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that we shall not be in error.
Na hatutakuwa tumepotoka.
So welcome to our exciting Bible study sessions.
Kwa hivyo karibuni katika mafunzo yetu ya Biblia yanayofurahisha.
Indeed, it has been an exciting journey.
Kwa hakika imekuwa ni safari ya furaha.
And this time we are starting in 1st and 2nd Peter.
Na mara hii tunaanza katika waraka wa tuna wa pili.
And these are letters that were written by a transformed fisherman
Na huu ni hizi ni nyaraka ziliandikwa na mfua samaki aliyekuwa amebadilika,
that turned into a fiery apostle.
ambaye alitokea kuwa mtume asiyeogopa.
His name is Peter.
Jina lake ni Petro.
We know when we were dealing with evangelism as we began the year,
Tunajua wakati tulikuwa tunashughulikia mambo ya uinjilisti mwanzo wa mwaka,
of how he got converted.
jinsi ambavyo aliweza kubadilisha, jinsi alivyookoka.
How he got converted. It was his brother Andrew that had listened to John.
Ilikuwa ni nduguye Andrea ambaye alimsikiliza Yohana
And he saw John saying, "See the Lamb of God."
na akamsikia Yohana akisema, mwoneni mwana-kondoo wa Mungu.
And we read in First John, in John chapter number 1, verse number 41,
Na tukasoma katika Yohana 1 mstari wa 41
that Andrew said, immediately after he heard that,
ya kwamba Andrea akasema mara tu alipoyasikia yale,
the Bible says that the first thing that he did,
ya Biblia ya kwamba jambo la kwanza alilolifanya,
he went to look for his own brother Simon.
aliondoka kumtafuta nduguye Simoni, na kisha akamwambia habari njema ya kwamba tumempata Mesia, ya kwamba tumempata Mesia ambayo tafsiri yake ni Kristo.
And he told him the good news that we have found the Messiah. We have found the Messiah, which is translated Christ. And this reminds us that we need to be bringers.
Na hili jambo la tukumbusha ya kwamba twafaa kuwa watu wa kuleta, inatupasa kuwa watu wa kuleta,
We need to be bringers. Beginning with those that are in the household of our families.
tukitangulia na walio wa jamaa yetu, ya kwamba Andrea akaenda.
Andrew went. There is a version that says that the first thing that he did was to look for his own brother.
Kuna tafsiri inayoelezea vizuri ya kwamba jambo la kwanza alilolifanya ni kumtafuta nduguye Simoni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it is important for us to go after we have heard the scriptures,
Kwa hivyo ni muhimu kwetu kuondoka baada ya kushikia maandiko kwenda kuwatafuta ndugu zetu.
is to go and look for our brothers. That is the first thing that we should do.
Jambo hilo la kwanza ndilo tunafaa kulifanya.
It is called the Andrew approach to evangelism.
Inaitwa mtindo wa endelea wa injilisti.
If each of us goes and looks for our own brothers and sisters,
Iwapo kila mmoja wetu ataondoka kumtafuta kaka na ndugu, nani ajuae ya kwamba baadhi ya wengine
who knows that some of them will become greater like Apostle Peter?
ya kwamba watakuwa wakuu kama mtume Petro.
Who knows what will become of them
Nani ajuae yatakayojiri kwao ila tu Bwana.
except the Lord? So let us not be weary.
Kwa hivyo tusichoke,
Once we hear the scripture,
wala tunaposikia andiko, wala tunaposikia neno la Mungu katika kongamano za familia na kila nafasi tuipatayo,
once we hear the word of God, in our family meetings, in every opportunity we get, let us tell those relatives of ours
wacha tuambie hao jamaa zetu Ya kwamba kuna wokovu, ya kwamba kuna kuzimu na mbinguni.
that there is salvation. There is hell and heaven. Praise the Lord. We know that man that died.
Bwana asifiwe. Tunajua huyo mtu aliyekufa
And he came back to, he was shouting to Abraham.
na kisha akawa anapasha sauti kwa Abrahamu na anawaambia kwamba ninao ndugu watano
And he was saying that I have 5 brothers. And I know they cannot listen to those that are on that side.
na najua kwamba najua hawawezi wakawasikiliza wale walio wao, ya kwamba mtume mtu kutoka huku.
Send somebody from this side.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Let us be like Andrew.
Wacheni tuwe kama Andrea.
Let us be like Andrew.
Wacheni tuwe kama Andrea.
He may not have written any epistle,
Huenda hakuandika kitabu chochote ama waraka wowote,
but we cannot read Peter without mentioning Andrew.
lakini hatuwezi soma Petro bila kumtaja Andrea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is a man who was introduced to Jesus by his brother Andrew.
Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alitambulishwa kwa Yesu na nduguye Petro, Andrea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he had his original name.
Kwa na jina lake la asili.
The Bible tells us in John 1:41, he was called Simon.
Na katika Yohana 1:41 Biblia inamuita Simoni, lakini Yesu Kristo alimpa jina jipya.
But Jesus Christ, he gave him a new name. He gave him a new name.
Alimpa jina jipya.
And that is what Jesus does to us.
Na hilo ndilo Bwana analotutendea sisi,
That now we are co-heirs with Christ.
ya kwamba sasa tu warithi pamoja na Kristo.
Now we are brothers in Christ.
Sasa ni ndugu katika Kristo.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo.
We have been given power to become.
Tumepatiwa uwezo wa kuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Power to become.
Tumepatiwa uwezo wa kuwa,
And to call God Abba, our Father.
kumuita Mungu Baba, Baba yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus gave him a new name.
Kwa hivyo Yesu akampa jina jipya
He gave him the name called Cephas, which is in Aramaic.
na akamwita jina Kefa, ambalo ni la Almania.
And it is translated stone.
Tafsiri yake ni jiwe,
And in Greek it's Petros.
na katika Kigiriki ni Petro.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this man called Peter, we can say that his name was also called the Rock.
Kwa hivyo huyu mtu aliyeitwa Petro, jina lake pia twasema ilikuwa ni mwamba.
There is those that watched wrestling a few years ago,
Kuna wale ambao walitazama mieleka miaka iliyopita
and they had their favorites.
na walikuwa na vipindi vilivyopendezwa.
Undertaker.
Aha, kuna wale waliitwa Undertaker.
Who else? Steve Austin.
Aha.
Hey, mliwatch. Stone Cold Steve Austin. Uh-huh. John Cena. Hey, ndugu. Bwana asifiwe.
Amen.
So Peter,
Kwa hivyo Petro,
his nickname was The Rock.
ya kwamba jina lake lilikuwa ni mwamba, mwamba.
The Rock. So we are reading a book that is written by this man called The Rock.
Na kwa hivyo tunasoma kitabu hiki mwandishi wake ambaye ni mwamba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he has his history.
Na ana historia yake
He stumbled often.
ya kwamba yeye alikwazika mara kwa mara.
He stumbled often.
Alikwazika mara kwa mara.
But he finished strong.
Lakini alimalizia mwenye nguvu.
He moved from fear to faith.
Aliondokea uoga hadi imani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. From denial to declaration.
Kutoka katika kukataa na hata kukiri,
And from stormy waters of doubt
na kutoka katika mambo ya kuwa na shaka
to the solid rock of revelation.
katika mwamba imara wa ufunuo.
Why he's writing this letter?
Ni kwa nini anaandika waraka huu?
He writes to believers that were under pressure.
Aliwaandikia bandugu waliokuwa katika shinikizo, walitawanyika na kuhukumiwa,
They were scattered and persecuted. And they were scattered in the present day Turkey.
na walikuwa wametawanyika katika nchi ya Turkey.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were all scattered and they were being persecuted.
Wote walikuwa wametawanyika na walikuwa kisha wanateswa.
That time the ruler of that area was the Roman Empire.
Wakati huo mtawala wa eneo hilo alikuwa ni kiongozi wa Kirumi,
And even Peter himself, he ended up being crucified.
na hata Petro mwenyewe alimalizia kwa kuweza kusulubishwa.
It is not in your Bible, but all history tells us that Peter was crucified.
Haimo katika Biblia zenu, lakini historia yote inatuambia ya kwamba Petro alisulubiwa,
But he said that because I cannot be crucified like my master Jesus Christ,
na akasema kwa sababu siwezi sulubishwa kama Bwana wangu Yesu Kristo.
he was crucified upside down.
Akaweza kusulubishwa akiwa ameangalia chini.
He was crucified upside down.
Akasulubishwa akiwa ameangalia chini.
As we study these books, we shall uncover a lot of truths about suffering,
Tunapojifundisha vitabu hivi, tutaweza kugundua ukweli mwingi unaohusiana na mateso, Kuhusu subira na kuhusu tabia na kuhusu pia tumaini.
about endurance, about character, and about hope. We shall see how trials refine faith,
Na tunaona jinsi majaribu yanavyotengeneza imani
how grace sustains believers.
na jinsi neema inavyomshikilia muumini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So get ready to be strengthened.
Kwa hivyo kuwa tayari kupewa nguvu na uwe tayari kuhimizwa na uweze kukumbushwa,
Get ready to be encouraged. And be reminded that no matter the fire around you,
haijalishi moto uliokuzingira, ya kwamba imani yako inafanywa imara
your faith is being refined and your destiny is secure in Jesus Christ.
na hatima yako i salama katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have seen his name, and his story is one of grace shaping somebody into greatness.
Kwa hivyo tumeona jina lake na kisa chake. Aha.
It's the story of one person that is being shaped by grace
Ni kisa cha mtu mmoja ambaye anatengenezwa na neema katika ukuu.
into greatness. He is the man who, when he ought to have been listening,
Ndiye mtu ambaye wakati ilimpasa awe akisikiliza aliongea.
he talked. Remember the story in the Mount of Transfiguration?
Kumbuka kisa chenyewe wakati ule Bwana alidhihirishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Matthew 17, verse number 4,
Katika Mathayo 17 mstari wa 4
he saw Moses and Elijah.
alimuona Musa na Elia,
And the only thing that he could tell Jesus,
na kile ambacho tu angemwambia Yesu
he did not know what to say.
hakujua aseme nini, lakini huyu ni Peter wako sasa.
But this is Peter for you. So he started offering a construction project.
Akaanza kufanya mradi wa ujenzi.
Let us build 3 tabernacles.
Wacheni tujenge hekalu tatu.
Let us make 3 tabernacles.
Wacheni tuseme tujenge hema tatu.
He had just to say something, even when he did not know what to say.
Lazima angesema jambo hata wakati hakujua aseme nini.
And this is common even for most of us.
Na hili ni jambo la kawaida hata kwa wengi wetu, hata katika
Even in the corporate or in conferences,
ama katika kongamano unaingia kwenye maeneo
you go to places and you are told that there are people that must talk.
na unaambia kwamba kuna watu ambao lazima waongee.
There are people who talk because they have something to say.
Kuna watu ambao wanaongea maana wana jambo la kusema.
And there are others who talk because they have to say something.
Kuna wengine wanaongea maana lazima waseme jambo.
And that was Peter.
Huyu alikuwa ni Petro.
That was Peter.
Huyu alikuwa ni Petro. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He walked on water.
Alitembea juu ya maji.
He walked on water.
Alitembea juu ya maji.
He's the one who gave Jesus the challenge.
Ndiye alimpatia Mungu Yesu changamoto.
Okoro niwe Jesu njĩra njũke. Praise the Lord. So we sing that song.
Je, tunaimba huo wimbo?
He is using similar words that the devil had used.
Anatumia maneno sawa sawa ambayo shetani aliyatumia.
If you are the Son of God.
Kama wewe ndiye mwana wa Mungu.
Sounds familiar?
Je, tuyaelewa hayo?
Sounds familiar? Let me tell you, the devil is real.
Nawaambia kwamba shetani yupo.
I was reading the scriptures and the conversation between God and Job.
Nilikuwa nasoma maandiko majibizano baina ya Mungu na Ayubu,
The devil told God
ya kwamba Ibilisi akamwambia Mungu
that if you remove the blessings
ya kwamba ukiondoa baraka kwake Ayubu,
from Job, Job will curse you to the face.
ni ya kwamba Ayubu atakulaani machoni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But just a few lines after,
Lakini mistari michache baadaye,
we see he had even put those words in Job's wife.
na tunaona alikuwa ameweka hayo maneno kwenye mkewe Ayubu ya kwamba mlaani Mungu na ufe.
Curse God and die. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't give devil any opportunity.
Usimpatie Ibilisi nafasi yoyote.
Don't give devil any opportunity.
Usimpatie Ibilisi nafasi yoyote.
He walked on water, but he sank when he saw the waves.
Alitembea juu ya maji, lakini yeye alitumbukia. Walipoona mawimbi,
He promised never to deny Jesus Christ.
aliahidi ya kwamba hatamkana Yesu Kristo,
And he even denied him, not even one time.
na hata alimkataa, lakini hata si mara moja, mara tatu, mara tatu.
3 times. 3 times.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He had said in Mark chapter number 14, verse number 29,
Alikuwa amesema katika Marko 14:29
that even if all fall away,
ya kwamba hata wengine wote wakiondoka, mimi sitaondoka.
I will not. Even if I have to die with you,
Hata kama nikufa pamoja nawe,
I will die with you.
nitakufa pamoja nawe.
In verse number that one, he says that I will never disown you.
Kisha mstari wa 31 anasema ya kwamba sitakuacha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He had promised, but never to deny Jesus Christ.
Alikuwa ameahidi ya kwamba hatamkataa Yesu Kristo.
He had said, I will die for you.
Alisema nitakufia wewe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And Jesus told him, even before a rooster crows 3 times,
Na Yesu akamwambia, ya kwamba hata jogoo awike mara tatu utakuwa umenikataa mara tatu.
you will deny me 3 times. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This was Peter.
Huyu alikuwa ni Petro.
This was Peter.
Huyu alikuwa ni Petro.
And we know his character.
Na tunajua tabia yake.
At one time, they came to arrest Jesus Christ.
Wakati mmoja wakaja kumshika Yesu Kristo.
And this is an apostle that is following Jesus Christ.
Na huyu ni mwanafunzi ama ni mtume anayemfuata Yesu Kristo.
And secretly, he has hidden a sword
Na kwa siri ameficha sime.
on the robes.
Amen.
A man called Peter,
Mtu aitwaye Petro
carrying a sword in the meetings of Jesus Christ.
anabeba sime kwenye mikutano ya Yesu Kristo.
And he made use of it.
Na akaweza kutumia kisu, aliweza kukitumia,
He made use of it. He defended Jesus Christ.
aliweza kumpigania Yesu Kristo.
In John chapter number 18, verse number 10,
Katika Yohana 18 mstari wa 10,
he removed the sword
ya kwamba atoa kisu
and he was aiming at the soldier's neck.
na akawa analenga shingoni mwa yule askari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We thank God possibly that soldier turned,
Nashukuru Mungu, pengine yule askari aligeuka,
but his right ear was gone.
lakini sikio lake la kuume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was Simon Peter.
Huyu alikuwa ni Simoni Petro.
I know most of you did not carry daggers to church,
Najua wengi wenu hawabebi hivi zisime kwenye kanisa, lakini si Petro.
but not Peter. He carried one.
Yeye alibeba moja.
That is Peter.
Huyo ndiye Petro.
That is Peter.
Huyo ni Petro, ya kwamba alimpigania Yesu Kristo.
He defended Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Yet, he is one of the disciples
Lakini ni mmoja wanafunzi
that Jesus said that I'm praying for you.
ambao Yesu alisema namuombea,
That the devil wants to sieve you,
ya kwamba shetani anataka kukutingiza, lakini nakuombea, nakuombea.
but I'm praying for you. I'm praying for you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is the same man that became the rock upon which Christ began to build his church.
Ndiye mtu yule yule ambaye alitokea kuwa mwamba juu ya ambapo Yesu Kristo alianza kulijenga kanisa lake.
It is out of his revelation of who Jesus is that the word church appears first in the Bible.
Ni kutokana na ufunuo wake kuhusu Yesu ni nani, ambako neno kanisa linatokea katika Biblia.
Because Jesus asked them, who do men say that I am?
Maana Yesu aliwauliza, je, walimwengu wanasema mimi ni nani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Peter gave an answer inspired by the Holy Spirit.
Na Petro akatoa jibu akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, na akasema wewe ni Kristo.
And he said that you are the Christ. And Jesus said that it is upon this rock, not the name, not the name.
Na Yesu akasema ni juu ya huu mwamba, si juu ya jina, si juu ya jina, juu ya huo ufunuo wa kuwa Yesu ni nani,
It is upon that revelation of who Jesus Christ is. And he said that I will build my church.
ya kwamba nitalijenga kanisa langu.
That is the first instance we see the word church being mentioned.
Hapo ndipo mara ya kwanza tunaona kanisa likita kutoka majibizano na huyu mtu aitwaye Petro.
Out of a conversation with this man called Peter. And he said that the gates of hell shall not prevail.
Akasema malango ya kuzimu hayatalishinda, hayatalishinda.
Shall not prevail. When you go some verses after this,
Ukipata mistari baada ya haya ya hii, anajaribu kumwambia Yesu ya kwamba hawezi kufa, na Yesu anamkemea.
he had tried to tell Jesus that no, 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 you cannot die. And Jesus rebukes him. Jesus was sometimes rough.
Wakati mwingine Yesu alikuwa mkaidi kiasi.
That meek, humble servant,
Hilo lilimfanya utumishi mnyenyekevu, mwanakondoo wa Mungu.
the Lamb of God, he would still take a whip and whip people and destroy the tables, overturn tables.
Yeye angechukua kiboko na kisha wacharaze watu na kisha kuziangusha meza.
That meek servant, he looked back at Peter and told him, get behind the devil,
Huyo mtumishi mnyenyekevu alimtazama Petro na kumwambia, rudi nyuma yangu eshe Ibilisi,
because what I must fulfill that which I came to fulfill.
maana lazima nitimize kile ambacho nilikuja kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Simon Peter, one of Jesus' disciples.
Simoni Petro ambaye ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, yeye ni mtu wa kufurahisha.
He's an interesting character. But all this history of Peter
Lakini hii historia yote ya Petro,
shows us that God does not choose the perfect.
Mungu inatuonyesha kwamba Mungu hachagui walio wakamilifu.
He perfects the chosen.
Yeye huwakamilisha aliowachagua, anawakamilisha aliowateua katika vigezo vyote.
He perfects the chosen. In all standards, possibly you would say that somebody who denies Jesus Christ 3 times
Pengine utasema mtu anayemkana Yesu Kristo mara tatu
should not even be mentioned where the word church is being mentioned.
hafai hata kutajwa mahala ambapo jina kanisa linatajwa.
But Jesus empowered him.
Lakini Yesu alimwezesha, na Tunaona katika kitabu cha Mitume ya kwamba wakajazwa na Roho Mtakatifu, na kwa hakika hafla moja huyu mtu aitwaye Petro alihubiri,
We see in the book of Acts, that they were filled with the Holy Ghost. And at one instance, this one man called Peter, he preached, and 3,000 guys, 3,000, not three, but 3,000
na watu 3,000, watu 3,000, si watatu, lakini
became converts.
wakaweza kuokoka, wakaokoka.
Became converts. That is Peter.
Huyo ni Petro.
Of course, he was arrested many times.
Kwa hakika alishikwa mara kadha, yeye alishikwa mara kadha.
He was arrested many times. Praise the Lord.
Bwana
Jesus does not see us for who we are,
Yesu hatuoni kutokana na vile tulivyo,
but for who we can become by his grace.
lakini kila ambacho tunaweza kuwa kutokana na neema yake.
Praise the Lord.
Bwana huyo Petro ambaye alikuwa akitafuta ndiye mtu
The same Peter who was sinking is the same man that prayed the shortest prayer in the Bible.
aliyefanya ombi fupi zaidi katika Biblia, Bwana niokoe.
Lord, save me. And Jesus says that whoever calls upon the name of the Lord shall be saved.
Na Bwana yeyote atakaye jina la Bwana ataokolewa.
And he never drowned.
Na yeye hakuzama.
Jesus saved his life.
Yesu aliokoa maisha yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus saved him.
Ya kwamba Yesu alimuokoa.
He never drowned.
Yeye hakuzama, hakuzama.
He never drowned. The man who denied Christ was the same man whom Jesus,
Mtu aliyemkataa Yesu Kristo ndiye yule mtu ambaye Yesu Kristo baada ya ufufuo alimuuliza mara tatu, Petro, je, wanipenda?
after the resurrection, he asked him 3 times, Peter, do you love me? Then he said, feed my sheep.
Kisha akasema, kisha lisha kondoo wangu.
He was given a great role of feeding the sheep of Christ.
Alipatiwa jukumu kuu la kuwalisha kondoo wa Mungu.
Possibly those 3 questions
Pengine haya maswali matatu
were canceling each of the denials that Peter had done previously,
ya kwamba yalikuwa yanaondosha kule kukana mara tatu ambako Petro alimkana Yesu.
because he had denied him 3 times.
Maana yeye amemkana mara tatu.
But he answered, Lord, you know,
Lakini akajibu ya kwamba Bwana unajua nakupenda.
I love you. Lord, you know, I love you.
Bwana unajua nakupenda.
Of course, in the original texts,
Kwa hakika katika tafsiri ya asili
those questions use different names for love.
hayo maswali matatu ya majina tofauti ya upendo.
And those that have been coming for Bible studies on Tuesdays, we have covered that.
Na wale ambao wameweza kuwa wakihudhuria mafundisho ya Biblia siku ya Jumanne wamefundisha hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is Peter that we want to study.
Kwa hivyo huyu ndiye Petro tunataka kumsoma.
He's the one who wrote these letters.
Ndiye mwandishi wa nyaraka hizi.
Now he's a seasoned Peter.
Sasa ni Petro aliyebadilika, amenyenyekezwa na amerejeshwa, amejazwa na Roho Mtakatifu
He has been humbled. He has been restored. He has been filled with the Holy Spirit. He has preached sermons that have saved thousands.
na amehubiri jumbe ambazo zimeokoa maelfu.
He has been beaten.
Ameweza kuchapwa na amefungwa
He has been jailed. And he has worked for Christ for decades.
na kisha amesimamia Kristo kwa miaka.
This fisherman, that after the resurrection of Jesus Christ,
Huyu mvuvi ambaye baada ya ufufuo wa Yesu Kristo alitazama haya mambo na akatazama kile ambacho kinafanyika
he looked at these things and looked at what is happening. And he told his brothers and the rest,
na akaambia ndugu zake na wengineo,
I'm going fishing.
naenda kuvua,
I've gone back to fishing.
mambo yameisha, naenda kuvua sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Gone back to fishing.
Nimerudi kuvua samaki.
Jesus appears to him, and the Bible records that he grabs clothes to cover himself
Yesu anamtokea na Yesu, Biblia inatuambia kwamba yeye akatafuta mavazi ajifunike, maana alikuwa amekusudia.
because he had purposed. Mimi nimeenda. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is Peter for you.
Huyo ndiye Petro kwenu.
But he was a fisherman that was transformed to become a fisher of men.
Lakini alikuwa ni mvuvi ambaye alibadilishwa kuwa mvuvi wa watu.
He has known failure.
Alijulikana kuwa mtu wa kushindwa.
No, he has known failure.
Alijua kushindwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And he has known glory.
Na alijua utukufu.
He has known the redemptive grace.
Alijua neema ya ukombozi.
And this is what we shall be listening to in 1 Peter.
Na hili ndilo tutakalokuwa tukilisikiliza katika Petro wa kwanza.
So we have known the author.
Kwa hivyo tumejua mwandishi, mwenye kushikiliza ni nani?
So who is the audience? So Peter is writing.
Kwa hivyo Petro anaandika.
So we go to 1 Peter chapter number 1, verse number 1.
Na kwa hivyo tunaingia katika waraka wa kwanza wa Petro 1:1.
He writes that he is an apostle of Jesus Christ.
Anaandika ya kwamba yeye ni mtume wa Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is a fact.
Na huo ni ukweli.
He is an apostle of Jesus Christ.
Yeye ni mtume wa Yesu Kristo.
Jesus Christ gave him the instructions.
Yesu Kristo alimpa maagizo mara tatu, akaambiwa lisha kondoo wangu.
3 times he said, feed my sheep.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he is an apostle of Jesus Christ.
Kwa hivyo yeye ni mtume wa Yesu Kristo, na kisha anaandikia waliotawanyika.
And he's writing to the pilgrims. It is pilgrims of the dispersion in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia.
Ni wale waliokuwa wametawanyika. Okay, ya kwamba wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he is writing to God's elect
Kwa hivyo anaandikia walioteuliwa na Mungu
that are exiled and are scattered.
ambao wametawanyika na wengine wamo ugenini.
These are Roman provinces.
Hizi zilikuwa ni
Roman provinces
maeneo ya Kirumi
that are now in the modern day Turkey.
na ambayo kwa leo inapatikana katika nchi ya Turkey.
They were most Gentile believers
Walikuwa ni waumini wa mataifa,
living as strangers in their own culture.
walikuwa wanaishi kama wageni wenye tabia tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is serious.
Na hili ni jambo la kumaanisha
When you live as a stranger in your own culture,
unapoishi kama mgeni kwenye tabia ya wengine,
because you are being alienated because of your belief.
kwa sababu wewe umehamishwa kwa sababu ya imani yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are being harassed by the powers that be
Ya kwamba unahangaishwa na nguvu ambazo zimekuwepo kwa sababu ya imani yako.
just because of your faith.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So there were Gentile believers that were living as strangers in their own culture.
Kwa hivyo walikuwa ni waumini wa mataifa ambao waliishi kama wageni katika desturi ama tabia zao.
Peter writes to give them an unshakable hope.
Na kisha Petro anawaandikia kuwapa tumaini lisilotingizika.
And as we read through the epistle,
Na tunaposoma huu waraka wote,
his core message is stand firm in the true grace of God.
ujumbe wake mkuu ni ya kwamba msimame imara katika neema ya kweli ya Mungu.
Peter is writing to them to tell them,
Ya kwamba Petro anawaandikia kuambia ya kwamba inawezekana mmetawanyika, lakini hamjasahaulika.
you may be scattered, but you are not forgotten. You may be rejected by men, but you are chosen by Jesus Christ.
Unaweza kataliwa na watu, lakini umeteuliwa na Yesu Kristo.
You are chosen by God.
Umeteuliwa na Mungu.
They are God's elect.
Ni wateule wa Mungu, ni wateua wa Mungu
God's elect. Exiles scattered throughout.
ambao wametawanyika ugenini.
So this letter is a pastoral word of encouragement.
Kwa hivyo waraka huu ni waraka wa kimchungaji, Bwana asifiwe, la kuleta himizo
Praise the Lord. Of encouragement. Written by a spiritual father
ambao umeandikwa na baba wa kiroho
to strengthen believers under fire.
kuwahimiza waumini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So the four reasons that Peter wrote.
Kwa hivyo sababu nne zake ambazo Petro aliandika.
Number one was to encourage the believers
Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwahimiza waumini
to stand firm in the grace of God amidst suffering.
wasimame imara katika neema ya Mungu miongoni mwa majaribu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To encourage believers to stand firm in the grace of God
Kuwahimiza waumini wasimame imara kwenye neema ya Mungu miongoni mwa mahangaiko.
amidst suffering. We shall see that in chapter number 5, verse number 12.
Tutaona hayo katika mlango wa 5 mstari wa 12. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. To stand firm. To stand firm.
Wasimame imara, wasimame imara.
And the same is true for each one of us as Christians.
Na huu ni ukweli kwa kila mmoja wetu aliye Mkristo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We did not land from heaven this morning.
Ya kwamba hatukutoka mbinguni asubuhi ya leo, na tuko katika huu ulimwengu,
We are in this world. And most importantly, we are also in Kenya.
na zaidi sana tuko katika nchi yetu ya Kenya,
And there are things that are happening that are real.
na kuna mambo yanayofanyika ya
Politics, economy, education system.
siasa, uchumi, katika nyanja za elimu,
And we shall not give hope. We'll give up hope.
lakini hatutakata tamaa.
We must stand firm.
Lazima tusimame imara ya kwamba hatutakubaliana, hatutaachilia, hatutaweza kuachilia.
We shall not compromise. We shall not let go. We shall not let go. The scripture tells us that whoever puts his hands on the plow, Whoever puts his hand on the plow
Maandiko yanatuambia Ya kwamba yeyote awekae mkono wake kwenye nira na atazame nyuma, yeye hafai katika ufalme.
and looks back is not fit for the kingdom. We are all fit for the kingdom.
Sote twafaa kwa ufalme, hatutatazama nyuma.
We shall not look back. We are not of those that look back.
Sisi si wale wanaotazama nyuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he was encouraging them to stand firm in the grace of God.
Kwa hivyo akawa anawahimiza wasimame imara katika neema ya Mungu.
And it's the same for us as we go through this epistle.
Na ni sawa sawa na kwetu tunapopitia waraka huu.
The second reason was to remind them of their heavenly identity.
Sababu ya pili ilikuwa ni kuwakumbusha kuhusu kitambulisho chao cha kibinguni.
Heavenly identity.
Kile kitambulisho cha kibinguni, ya kwamba Petro alikuwa na patano na Yesu Kristo,
Peter had an experience with Christ, that Jesus Christ had given him a new identity.
ya kwamba Yesu Kristo alimpa kitambulisho kipya kutoka kwa Simon na kwa Petro, kutoka kwa mvuvi
From Simon to Peter, from a fisherman to a man that fishes men,
na kuwa mtu anayewavua watu,
to a man that feeds sheep that belongs to Christ.
kwa mtu anayewalisha kondoo walio wa Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And it is in this epistle that we read those words.
Na katika waraka huu ambako tunasoma haya maneno
In 1 Peter chapter number 2, verse number 9.
katika Petro 1:2-9,
He talks about our identity.
anaelezea kuhusu kitambulisho chetu na anawaambia, lakini ninyi, bali ninyi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
And he was telling them, but you, but you, but you, you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people,
watu wateule.
that you may proclaim the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light.
Aha. So wacha tusome huu mstari wote. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he was reminding them of their heavenly identity.
Kwa hivyo akawa anawakumbusha kuhusu kutambulika kwao kibinguni.
And this is one of the scriptures that possibly we use frequently.
Na hili huenda ni andiko tunalotumia mara kwa mara,
But now we know why it was written.
lakini sasa tunajua sababu yake kuandikwa.
Because some guys were in trouble.
Maana watu wengine walikuwa wamepotoka, walikuwa katika shida,
They were in trouble. They were being harassed by the authority.
walisuburiwa na mamlaka,
They were living as strangers in their own culture.
lakini wakaishi kama wageni katika dunia yao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Number 3 was to warn them against false teachers.
Jambo la tatu ilikuwa ni kuwaonya kuhusu mafunzo ya uongo.
And this theme he expands in 2 Peter,
Na hili jambo linaendelea hata katika Petro wa pili, akiwaonya kuhusu walimu wa uongo.
warning them against false teachers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In fact, Peter is more rough than John and Jude
Kwa hakika Petro anakuwa mkali zaidi kuliko Yuda
about warning them about false teachers.
kuhusu kuwaonya juu ya hawa walimu wa uongo.
Of course, the context is different because these were in Turkey.
Kwa hakika muktadha ni tofauti, maana hawa walikuwa kule Taki,
They were in the 6 or 5 provinces.
walikuwa katika ile mikoa 6 au 5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is where we get the word, where they were in diaspora.
Na ndio maana tunajulisha kwamba walikuwa ugenini.
So he was warning them against false teachers.
Kwa hivyo anawaonya kuhusu walimu wa uongo.
False teachers have been there.
Walimu wa uongo wamekuwepo kwa kutokana na asili yoyote ile.
They have been there. For every original, there must be a counterfeit.
Lazima kuwe na kitu gushi.
There must be a counterfeit.
Lazima kuwe na kitu gushi chake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you buy something original,
Ukinunua kitu ambacho ni asili
you want to verify whether this is the original one.
na unataka kudhibitisha kwamba hiki ndicho kitu cha asili, maana vitu vingi sana ambavyo ni gushi.
Because there are so many counterfeits. There are so many counterfeits.
Kuna vitu vingi sana gushi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. This week I was buying some chumas.
Ya kwamba juma hili nilikuwa nanunua vyuma
And the gauge
na ule uzito wake,
is compromised by one seller.
ya kwamba umeweza kubadilishwa na muuzaji mmoja, ya kwamba bei ni nzuri, lakini wale wahuzi ni welevu,
The price is good, but the fundis are clever. They drop the bar. They drop the metal bar.
wakaangusha kipande cha chuma,
And karang, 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 they say, drop the other one. Then they say, we want the other one.
wakasema angusha hiyo nyingine, tunataka hiyo nyingine.
Because they know there is counterfeit and there is original.
Maana wanajua kuna gushi na kuna ile ambayo ni ya asili.
So he was warning them against false teachers.
Kwa hivyo akawa anawaonya wale walimu wa uongo.
And number 4, why he was writing was to prepare them to respond to persecution with holiness.
Na jambo la nne, maana ya kuandika ilikuwa ni kuandaa waweze kukabiliana na majaribu kwa utakatifu, wakabiliane na majaribio kwa utakatifu, Kwa tumaini na unyenyekevu, si chuki wala si chuki.
To respond to persecution with holiness, with hope, and humility, not hatred. Not hatred. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter introduces himself not as the great apostle or the rock, but simply
Kwa hivyo Petro anajitambulisha si kama mtume mkuu ambaye jiwe ama mwamba, lakini kwa wepesi Petro
Peter, an apostle of Jesus Christ.
na mtume wa Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Titles are good.
Ya kwamba majina ya vyeo ni mazuri, ni mazuri katika dunia hii, lakini haifai
They are good for this world, but they should not opaque us from the real calling of Jesus Christ.
kutuzuia kutokana na mwito kamili wake Yesu Kristo.
There are people who struggle with names and titles,
Kuna watu wanang'ang'ania majina na vile vyeo, lakini Petro alianza tu kwa jina lake, mimi ni Petro na mimi ni mtume, nimetumwa na Yesu Kristo, mimi ni mtume
but Peter, he just starts with his name. That I am Peter and I am an apostle. I'm sent by Jesus Christ. I'm a messenger of this great man.
katika ulimwengu huu mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Considering what Peter did,
Ukifahamu kila ambacho Petro alifanya,
he did not start St. Peter's ministries.
hakuanza huduma ya Mtakatifu Petro,
He was just serving Jesus Christ.
alimtumikia Yesu Kristo.
He was just serving Jesus Christ.
Alikuwa tu anamtumikia Yesu Kristo.
And this introduction of Peter to us,
Na huu utangulizi wake Petro kwetu inatuelezea ama inatuonyesha
it just tells us, or it demonstrates to us, humility that has been born out of maturity.
ya kwamba unyenyekevu unaozaliwa kutokana na kukomaa, unyenyekevu
Humility that has been born from maturity.
uliozaliwa kutokana na ukomavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a time he was arguing about who was the greatest, about who was the greatest among them.
Kuna wakati alifanya kuhusu ni nani alikuwa mkuu, kuhusu nani aliyekuwa mkuu kati yao, lakini sasa kwa hakika anajua mkuu zaidi ni Yesu Kristo, mkuu zaidi ni Yesu Kristo.
But now he truly knows the greatest is Jesus Christ. The greatest is Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we introduce ourselves, let us introduce ourselves.
Na wakati tunajitambulisha sisi,
Let us introduce ourselves in reference to the assignment that Jesus has given us.
wacha tujitambulishe sisi kulingana na kazi ya kiada tulipatiwa na Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, if you read from Genesis,
Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo
God told Abraham that I'll make your name great.
ya kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, nitalifanya jina lako kuwa kuu.
He can make Peter's name great
Anaweza fanya jina la Petro kuwa kuu hata bila kuongezewa vyeo vingine.
without additional titles. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you want titles?
Je, mwataka vyeo
Or we want our name to be great as God has promised us in the Abrahamic blessings?
ama mwataka majina yetu yawe makuu kama vile ambavyo Mungu amemwahidi katika baraka zake Abrahamu?
He writes to the strangers that were scattered,
Anawaandikia wageni waliotawanyika,
the believers that were displaced by persecution.
waumini ambao walikuwa wametawanyika kutokana na majaribu.
The Greek word that is used there is diaspora.
Neno ambalo limetumika pale ni ugeni.
We have explained about that.
Tumeweza kuelezea hilo,
And it paints images of seeds scattered by the wind.
na hii inaashiria taswira ya mbegu zilizotawanyishwa na upepo.
You have heard many times people referring to diaspora.
Unaweza kusikia watu wengi wakirejelea ugeni, kule ugenini ama ng'ambo, watu ambao wanaishi nchi ya ugeni,
Diaspora. Those people that are in diaspora. They are living away from their original home.
ya kwamba wanaishi mbali na nchi yao asili. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But to us, as we read this scripture, we see that they were not just being dispersed.
Lakini kwetu tunaposoma haya maandiko hatuoni ya kwamba tu walikuwa wametawanyika,
They were just being distributed divinely.
ni ya kwamba kiungu walikuwa wameweza kusongeshwa, kugawanywa.
Divine distribution, so that they can propagate the word of God.
Walikuwa wamegawanywa kiungu, na ili waeneze neno la Mungu.
Sometimes God scatters people,
Wakati mwingine Mungu anawatawanya watu, si awaangamize, si kwa sababu ya kuangamiza, lakini kuwapanda mahala pengine, kuwapanda mahala pengine.
not to destroy them, not to destroy them, but to plant them elsewhere. To plant them elsewhere.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he says to the elect according to the foreknowledge, to the elect, in verse number 2, elect according to the foreknowledge of God the Father, in sanctification of the Spirit, for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace to you and peace be multiplied.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. To the elect.
Kwa wale waliotakaswa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Elect.
Waliotakaswa ama wateule.
When you select, that means you are very deliberate
Ukichagua, hii inamaanisha kwamba unakuwa makini kwa kile unachochukua.
on what you are picking. You are not just taking them wholesomely, but you are just choosing.
Hauchukui kwa jumla, lakini unachagua tu.
We know the word election that comes from elect.
Unajua kuhusu uchaguzi, neno uchaguzi linalotokana na kuchagua,
That out of a big list of options that we shall be provided for,
ya kwamba kutokana na orodha ndefu sana ambayo tutapatiwa, kisha tutachagua, tutaweka
then we shall elect. We shall put a mark. We shall put a mark on those who we purportedly or we expect them to lead us in the next elections.
alama kwa wale ambao tunataka waweze kutuongoza.
How much more has God deliberately chosen this church?
Je, itakuwa zaidi kiasi gani ya kwamba Mungu kwa makini amechagua hili kanisa? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They may be scattered,
Huenda wakawa wametawanyika, lakini ni wateule wa Mungu.
but they have been chosen by God. They have been chosen by God.
Wao ni wateule wa Mungu.
It is not an afterthought.
Si jambo ambalo lilotokea baadaye, si kiajali tu.
It is not accidental. The Bible says, according to the foreknowledge of God the Father.
Biblia inasema kulingana na hekima ya Mungu Baba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Foreknowledge.
Maarifa ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God foreknew that this is going to happen.
Mungu alijua ya kwamba haya atakuja kutumia,
And it's the same case for each one of us today.
na hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mmoja wetu leo.
God foreknew that you shall be here today.
Mungu alijua ya kwamba leo utakuwa.
God foreknew that you shall be going through that situation today.
Mungu akajua mwanzoni ya kwamba utapitia hiyo hali siku ya leo,
You are elected by God, and He has the foreknowledge.
ya kwamba wewe uliteuliwa na Mungu na alikuwa ameelewa,
He knows your end from the beginning.
akajua mwisho wake tangu,
He knows your everything.
alijua kila kitu ambacho chako, ya kwamba yeye anaishi nje ya wakati.
He lives outside time. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He created time.
Yeye aliumba wakati, akasema wacha kuwe giza, wacha kuwe nuru.
He said, let there be darkness. Let there be light. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He created time.
Aliumba wakati,
Times and seasons belongs to Him.
ya kwamba wakati na majira ni fiwe.
Praise the Lord. He created. He created everything.
Aliumba kila kitu,
And we are elect according to the foreknowledge of God the Father.
na sisi tumeteuliwa kulingana na kutambua ama kujua huko kwake Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now in this verse number 2, Peter introduces to us
Na katika huu mstari wa pili, Petro analeta utambulisho kwetu
how the Holy Trinity works.
jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyofanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We talked about a few Sundays ago
Katika Jumapili kadhaa
that there are some gatherings that are non-Trinitarian.
ya kwamba kuna kongamano ambazo haziamini Utatu Mtakatifu.
They don't believe in God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hawaamini katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Peter is revealing to us here, he reveals to us the Trinitarian work of salvation.
Lakini Petro anatufunulia kwetu hapa, anatufunulia sisi Utatu Mtakatifu wa wokovu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That even our salvation, it took the Holy Trinity.
Ya kwamba hata wokovu wetu iligharimu Utatu Mtakatifu.
He mentions God the Father, God the Father.
Anamtaja Mungu Baba, Mungu Baba.
And for God the Father,
Hata Mungu Baba
He foreknew and chose you.
alivyotangulia kuwajua na kuwatakasa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it is God that foreknew and chose.
Kwa hivyo ni Mungu aliyejua na akachagua.
It was our Father's plan.
Ulikuwa ni mpango wa baba yetu, ulikuwa ni mpango wa Baba.
It was our Father's plan. There are versions that say that we are chosen according to the foreknowledge of God.
Kuna tafsiri ambazo zinasema ya kwamba tuliteuliwa kulingana na kujua ama ufahamu wa Mungu Baba,
Elected according to the foreknowledge of God.
kutawazwa na kuchaguliwa kulingana na kujua kwake Baba Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he's telling them that their salvation was not an accident.
Kwa hivyo nawaambia ya kwamba wokovu wao haukutokea kiajali, na hata ndivyo ilivyo kwetu, ya kwamba wokovu wetu haukupatikana kiajali.
And in the same case for us, our salvation is not an accident. It was deliberate.
Ilikuwa ni kwa kusudi, ilikuwa ni kwa kusudi.
It was deliberate. God had a great master plan
Mungu alikuwa na mpangilio mkubwa
on how salvation shall come to man.
kuhusu jinsi ambavyo wokovu utamfikia mwanadamu.
It was deliberate.
Ilikuwa ni kauli, ilikuwa ni pendo ama ni chaguo lenye upendo
It was a loving choice by the Father before time began.
kutoka kwa Baba kabla ya muda wakati kuanza.
So it tells us that it is God's plan.
Kwa hivyo inatuambia kwamba ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And it is God's plan for every person that is not born again to be born again.
Na ni katika mpango wa Mungu kwa kila yule ambaye hajaokoka aokoke, maana wokovu ni kwa wote.
Because the salvation is for all. Is for all.
Wokovu ni kwa wote, mradi
As long as they surrender their lives to Christ.
They believe in their hearts and confess in their mouths.
Maisha yako kwa Kristo, wanaamini katika mioyo yao na wanakiri kwa vinywa vyao, kisha wanapata wokovu.
They get salvation. It is not only for the Jews.
Si kwa wale Wayahudi tu, ni kwa kila mtu, ni kwa kila mtu.
It is for every person. It is for every person. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he talks to us about the Spirit.
Na kisha inaongea kuhusu kwetu, inatuongelesha kuhusu Roho Mtakatifu
In sanctification of the Spirit.
katika utawazo wa Roho Mtakatifu.
It is the Spirit that sanctifies us.
Ni Roho anayetutakasa sisi.
So we have seen the Father's plan.
Kwa hivyo tumeona mpango wa Baba,
Now we see the work of the Spirit.
kisha tunaona kazi ya Roho, tunaona kazi ya Roho
The work of the Spirit. He is the one that sanctifies.
ndiye anayetakasa.
In the Bible study that we covered, we said that Holy Spirit is a person.
Katika mafunzo ya Biblia tuliyopata kwamba tukaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni ana utu,
We don't call Holy Spirit it.
hatumuiti kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because he is a person.
Yeye ni mtu, anaweza huzunika.
He can be grieved. We are told never grieve the Holy Spirit.
Tuambia kwamba tusimhuzunishe Roho, anaweza huzunika, yeye anaweza ondoka.
He can be grieved. He can depart.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We know in the story of Saul and how the Spirit of God departed.
Tunajua katika kisa cha Sauli na jinsi ambavyo Roho wa Mungu aliondoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we know what happened after that.
Na tunajua ni nini kilichofuata baadaye.
So Holy Spirit had a work in our salvation.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana kazi katika wokovu wetu.
He is the one that sets us apart
Ni yeye anayetuweka kando
and is making us holy
na kisha kutufanya kamili
day by day.
siku baada ya siku.
Every time we read the scriptures, the Holy Spirit quickens that word in us
Kila mara tunaposoma maandiko, Roho Mtakatifu anafanya hima hilo neno ndani yetu, na kisha anatuwezesha kuomba, na kisha anatuwezesha kuomba msamaha.
and causes us to pray, causes us to seek for forgiveness. It is sanctification day by day, day by day.
Ni kule kutakaswa siku baada ya siku, siku baada ya siku.
So Peter has told us that it is God's plan.
Kwa hivyo Petro ametuambia kwamba ni mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wa Baba.
It is the Father's plan. God the Father had this plan.
Mungu Baba alikuwa na huu mpango.
Then he tells us the work of the Spirit to sanctify.
Kisha anatuambia kazi ya Roho Mtakatifu kutakasa.
Then he tells us the work of Jesus Christ.
Kisha anatuambia kazi yake.
Praise the Lord.
Asifiwe.
And in the last part he says, for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Katika ile hapo sehemu ya mwisho anasema hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ.
Yesu Kristo amekomboa kila mmoja wetu kupitia damu yake, kwa damu yake.
He has redeemed each one of us by his blood. So we are bought.
Kwa hiyo
We are bought at a price.
tumenunuliwa kwa gharama,
The sprinkling of the blood of Jesus Christ.
kule kunyunyuziwa kwa damu ya Yesu Kristo.
You know, when we were reading through the book of John,
Wakati tulikuwa tunasoma kitabu cha Yohana,
there were those that did not believe that Jesus Christ came in person.
kuna wale ambao hawako kwamba Yesu alikuja kama mtu,
And they are denying the works at Calvary.
na kisha wanakataa kazi katika Kalvari.
Because if he did not come in human flesh,
Maana kama hangekuja katika mwili wa mwanadamu,
then we cannot claim
ya kwamba kupitia kichapo cha Yesu Kristo tulipo, kisha hatuwezi
that the blood of Jesus Christ cleanses us.
sema ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatutakasa.
Then we cannot claim that there is power beyond the grave,
Kisha hatuwezi kiri ya kwamba kuna nguvu zaidi ya kaburi,
that he defeated death, and he's called the firstborn from the dead,
ya kwamba alishinda kifo, na kisha anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
and that there is the power of resurrection that is still at work even today.
na katika nguvu za ufufuo ambazo zafanya kazi hata leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter is reminding them that we have been redeemed by the blood of Jesus Christ.
Kwa hivyo Petro anawakumbusha ya kwamba tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo na tumenunuliwa kwa gharama.
We have been bought at a price. We have been bought at a price.
Tumenunuliwa kwa gharama. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have been bought at a price.
Tumenunuliwa kwa gharama,
And our obedience is a response to what Jesus Christ did on the cross.
na utiifu wetu ni jibu letu kutokana na kile ambacho Yesu Kristo alifanya msalabani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible reminds us that even when we were still sinners,
Biblia inatukumbusha ya kwamba hata wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu alitupenda na akamtoa mwanawe, akamtuma mwanawe.
God loved us and sent his Son. He sent his Son.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And it is him that initiated the love.
Na ni yeye ambaye alitoa upendo.
We did not choose him.
Hatukumchagua, yeye alituchagua.
He chose us. Ours was just to say yes.
Yale tulilikuwa kusema ndio.
He says, come to me, all you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest.
Anasema njoni kwangu nyinyi wote mlio dhaifu na mliolemewa na mizigo, kisha nitawapa tulivu.
Come to me.
Njooni kwangu, Ndiye njia, mimi ndiye ukweli na mimi ndiye uzima.
I'm the way, I am the truth. I am the life. And then we say yes, and we follow.
Kisha anasema ndio, na tunafuata.
Praise the Lord.
Bwana, huo ndio utiifu.
That is the obedience. That is the obedience.
Huo ndio utiifu ya kwamba mimi ndiye njia kwake Baba.
That I am the way to the Father. So Peter has introduced the work of the Holy Trinity
Kwa hivyo Petro kisha ameleta utangulizi wa kazi ya Roho Mtakatifu na pia katika kazi iliyofanyika katika wokovu wetu.
in our work of salvation. Though he was telling the pilgrims
Hata kama alikuwa anaambia waliokuwa ugenini ama waliokuwa wameenda nchi za ugeni,
or those that were in the diaspora, is the same, or the same words are true for us.
hayo maneno ni kweli kwetu, yanasalia kuwa kweli kwetu.
They are true for us. God loved us.
Mungu akatupenda, Mungu alitupenda, yeye alitujua,
God loved us. He foreknew us. And we are being sanctified by the Holy Spirit.
na tunatakaswa na Roho Mtakatifu na utiifu.
And obedience. Obedience is what causes salvation.
Kutii ndiko kunaleta wokovu.
Our obedience is a response to what Jesus did on the cross.
Kutii kwetu ni jibu la kile ambacho Yesu alifanya msalabani.
We are cleansed and brought into a new covenant by Christ's sacrifice.
Tunatawazwa na kuingishwa katika agano jipya na Kristo na dhabihu ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we know that our salvation is something that was not an afterthought.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba wokovu wetu si jambo ambalo lilipata tu kufikiriwa baadaye.
Us being in the kingdom of God is by a divine appointment.
Sisi kuwa katika ufalme wa Mungu ni katika miadi ya kiungu, mpango wa Mungu,
God's plan, Holy Spirit's work, and the work of purchase by the blood of Jesus Christ.
kazi ya Roho Mtakatifu, na kisha kunyunyuziwa kwa damu na Yesu Kristo.
And in verse number 2,
Na katika
1 Peter chapter number 1, verse number 2, he concludes by saying, grace to you and peace be multiplied.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 2 anahitimisha kwa kusema neema kwenu na amani na ziongezewe.
For every book that we have gone through,
Kwa kila kitabu ambacho tumekipitia
we have seen that format of apostolic prayer.
tumeona huo mtindo wa ombi la mitume.
Jude prayed, and John prayed.
Yuda aliomba na Yohana aliomba, hata Paulo aliomba ya kwamba neema kwenu na amani na ziongezwe.
Even Paul prayed. Grace to you and peace be multiplied. In such a time that they were facing persecution,
Wakati kama huo ambapo walipitia mateso, walihitaji neema zaidi, walihitaji neema zaidi.
they needed more grace. They needed more grace. Living as a stranger in your own land,
Kuishi kama mgeni katika nchi yako, ulihitaji neema zaidi.
you needed more grace. And this was deliberate.
Na hii ilikuwa ni kauli ya kumaanisha,
These are not filler words to make the passage complete.
haikuwa tu ni maneno ya kujaza kifungu,
They are deliberate words
ilikuwa ni kusudi, maneno yaliyotajwa kwa kusudi
from an apostle of Jesus Christ who have had an experience with Christ,
kutoka kwa mtume wa Yesu Kristo ambaye alikuwa amepatana na Yesu Kristo,
who knows what to suffer is,
ambaye alijua kuumia ni nini ama kuteseka ni nini, na ajuae
and who knows what grace can do.
kile ambacho neema inaweza fanya.
He says, grace to you, grace to you.
Anasema neema kwenu, neema kwenu.
And it's the same thing that we are praying for every Christian today.
Na kila ambacho tunamwombea kila muumini siku ya leo, naomba neema ya Mungu iwatoshe.
May God's grace be sufficient. May God's grace be sufficient.
Naomba neema ya Mungu iwatoshe.
Sometimes you are going through issues and somebody tells you, may God's grace be sufficient.
Wakati mwingine unapitia maswara na mtu anakuambia neema ya Mungu ikutoshe, neema zaidi, neema zaidi, kwa sababu neema ni muhimu.
More grace to you. More grace to you. Because grace is important. We know about grace.
Tunajua kuhusu neema na tumeweza kuielezea mara kadha hapa.
We have defined it severally here. It is unmerited favor.
Ni kibali ambacho hatukufaa, ni kibali usichofaa.
It is unmerited favor. And we see from the scriptures, somebody like Noah found grace in the eyes of the Lord.
Na tunaona kutoka kwa maandiko mtu kama Nuhu akapata kibali neema mbele za Bwana,
Though the Bible tells us that he was a preacher of righteousness,
hata kama Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mhubiri wa haki,
we don't see new converts from his ministry
hatuoni waumini waliookoka kutokana na huduma yake kando na familia yake.
apart from his family. After preaching, people watching him build an ark and telling people that it shall rain, and it had never rained before.
Baada ya kuhubiri, watu wakitazama, akajenga Sabina na akiambia watu kutanyesha, na haikuwa imenyesha tangu wakati mwingine mwanzoni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible tells us, it is in your scriptures, that it never rained before Noah built the ark.
Biblia inatuambia imo katika maandiko yako ya kwamba haikuwa imenyesha kabla ya Nuhu kujenga Sabina.
So Noah is building an ark and is telling them a story that get in because it shall rain.
Kwa hivyo Nuhu anajenga Sabina na kisha anawapa hadithi ya kwamba ingieni manake kutanyesha.
If it was in Kenya,
Kama ingekuwa ni Kenya,
what would you have told him?
ningemwambiaje?
Stories za jaba. Hawezi make.
Aje sasa.
Itawezekana?
Know those things. Because the Bible tells us that those days,
Maana Biblia inatuambia siku hizo
God used to water the earth
Mungu alikuwa ananyunyiza dunia kupitia umande.
through the dew. But once the ark was finished,
Lakini Sabina ilipokamilika,
heavens opened.
mbingu zikafunguka.
Heavens opened.
Mbingu zilifunguka.
How can you be a preacher
Itawezekanaje wewe mhubiri na unajenga Sabina wakati huo wote
and you are building an ark for all that time and people are ridiculing and mocking you?
watu wanakudhihaki na kukenjeri, hata hawawezi kukusaidia.
They cannot even help you. It is you and your family.
Ni wewe na familia yako, ni wewe na familia yako.
It's you and your family. And it is not 1 year.
Na si mwaka moja, si miaka miwili, ni miaka mingi.
It is not 2 years. It's many years. And they always ask, what is this that is being built in your town?
Na kila wakati wakauliza, ni nini hiki kinachojengwa katika mji wenu?
Then they give a story.
Kisha wakatoa visa.
There is another mzee that is around and he's scaring us that there is some water that will come from this side.
Kuna mzee mwingine kwa hapa na anatutia hofu ya kwamba kuna maji yatatoka upande huu, na hiki kitu ambacho anakijenga tukiingia ndani
And this thing that is building, if we get in, we will survive.
tutaweza kuishi.
And possibly they laugh and go.
Wengine walicheka na kuondoka.
It will look like a white elephant.
Ilikuwa ni kama huyu ndovu mweupe.
You know those terms we use, white elephant? Incomplete projects somewhere.
Miradi ambayo haijakamilika,
Or a mirage, when you are given promises. Let me not go that side, but a white elephant is enough.
miradi isiyokuwepo ama ambayo haijakamilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he found grace even to continue and to finish.
Lakini akapata neema hata kuweza kuendelea na kumaliza, na hata kabla ya mvua kunyesha,
And even before it rains, grace to tell them to get in 2 by 2.
neema ya kumwambia waingie wawili wawili.
It's not easy.
Si rahisi.
To you it may seem easy because you can read the Bible and see the end of that story.
Kwako inaonekana ni rahisi, maana unaweza soma Biblia na uone mwisho wa hadithi hiyo,
But if we could not have read the end of that story,
lakini iwapo hatungekuwa tumesoma mwisho wa hiyo hadithi, inahitaji imani na inahitaji neema kwa huyo mtu ambaye amesikia kutoka kwa Bwana kufanya kila ambacho Bwana amemwambia.
it takes faith. And it takes grace for that person who has heard from the Lord to do what the Lord has told him. So we need grace also.
Kwa hivyo pia tunahitaji neema.
There are many things that the Lord has told us.
Kuna mambo mengi ambayo Bwana ametuambia, huenda kwa wengine isiyekuwa na maana, lakini tunahitaji neema.
To others it may not make sense. But we need grace. We need grace to be multiplied.
Tunahitaji neema hii ikaongezeke, neema juu ya neema ikaongezwe kwa kila Mkristo.
Grace upon grace to be multiplied. For every Christian, we need grace.
Tunahitaji neema.
In Titus 2:11, we are told that the grace of God, it teaches, it has appeared to all men, teaching us to say no
Katika Tito 2:11 tunaambia kwamba neema ya Mungu inafundisha ya kwamba imefikia watu wote, ikitufundisha kusema la
to all forms of ungodliness.
kwa mambo yote yasiyokuwa ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That teaching us denying ungodliness and worldly lust, that we should live soberly and righteously and godly in this present age.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
We need grace.
Tunahitaji neema.
So when Peter writes, grace be multiplied, he's not just feeling that statement.
Kwa hiyo Petro anapoandika neema iongezwe, ya kwamba hakamilishi hiyo kauli.
We are saved by grace through faith.
Tumeokolewa na neema kupitia imani,
And that's one of the powerful prayers that we pray.
na hilo ndilo ombi lenye nguvu zaidi tunaloliomba, ya kwamba sasa neema, na kwa sasa neema.
That and now may the grace, and now may the grace. When we say that prayer, it is not an indication that the meeting is over.
Tunapofanya hilo ombi, si ishara ya kwamba mwisho wa mkutano umefika.
It is a potent prayer that may that grace of our Lord Jesus Christ.
Ni ombi lenye nguvu ya kwamba hiyo neema yake Yesu Kristo,
When you pray it and say it again, say it now with a deeper meaning,
unapoomba na kuirudia na kuikariri, uikariri ukiwa na ufahamu wa ndani na ufunuo
with a revelation that the apostles of Jesus Christ, they knew their audiences
ya kwamba mitume wa Yesu Kristo walijua wasikilizaji wao hawawezi enda mbali bila neema.
cannot go far without the grace. But here sometimes we are saying the grace.
Lakini hapa wakati mwingine tunasema neema,
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God. You're not even looking at the person.
hata hutazami mtu ambaye nashiriki neno neema, na tayari mawazo yako yameondoka,
Our mind has already switched to chapos and how you can microwave them
yameenda kwa chapati, jinsi utakavyopasha.
and watch them rotate. Praise the Lord.
Amen.
They are not here.
Hao hawako hapa,
Jifanyeni too holy than thou.
utajifanya watakatifu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need the grace.
Tunahitaji neema.
The grace.
Yes, tunahitaji neema.
We need the grace. And then
Tunahitaji neema. Kisha akasema amani iongezwe.
be multiplied. What a powerful prayer.
Je, ni ombi lenye nguvu kiasi gani katika utangulizi?
in his introduction? Because through the sufferings, Romans were hostile.
Maana kupitia mateso Warumi walikuwa wakaidi, walikuwa wakali.
Romans were hostile. Sometimes we feel like Christians,
Wakati mwingine tunahisi kama Wakristo
we should revisit Rome.
tunafaa kushughulikia Warumi tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Should revisit.
Lazima tushughulikie hilo jambo upya, maana walikuwa wabaya, walikuwa wabaya.
Because they were hostile. They were hostile. And Peter was praying, grace to you and peace be multiplied.
Na Petro akawa naomba neema kwenu
And the same prayer we are praying for each one of us today.
gezewe. Na ndilo ombi tunaomba kwa kila mmoja wetu siku ya leo.
May grace and peace be multiplied to us.
Naomba neema na amani iongezwe kwetu, hata wakati kama sasa.
Even such a time as this. It doesn't matter what you're going through.
Haijalishi unayopitia, naomba neema iwatoshe na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa wanadamu iongezwe katika maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo.
May grace be sufficient. May peace of God that surpasses all human understanding be multiplied in your life. In the name of Jesus Christ. We put a comma there.
Tuweke koma pale.
We wanted just to introduce First Peter.
Tulikuwa tunataka kuleta utangulizi wa Petro, kisha tutaanza
Then we start. We delve into
tuingie ndani
the flesh, the actual content of what Peter was writing.
tuweze kushughulikia mwili na mambo yaliomo kulingana na uandishi wa Petro katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Shall we pray?
Tuombeni.
Father, Lord, we thank you.
Baba Mungu, tunakushukuru.
Thank you because of this session of Bible study.
Asante kwa kipindi hiki cha mafunzo ya Biblia.
Thank you, Lord, because of teaching us through your servant Peter,
Asante kwa kutufundisha kupitia mtumishi wako Petro, ya kwamba hata kama alikuwa na udhaifu,
that though he had his weaknesses, you manifested your power at work in him.
ulidhihirisha nguvu na uwezo wako ndani yake.
Your strength and empowerment is visible to what he was able to do.
Kuwezesha kwa kiungu inadhihirika kile ambacho unaweza fanya.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, Lord, because of teaching us.
Tunakushukuru Bwana kwa kutufundisha.
And we pray, Lord, may your grace be sufficient for us.
Na hata tuomba Bwana neema iwe itutoshe
May peace be multiplied upon each and every person.
na amani iongezwe kwa kila mtu.
It doesn't matter what we are going through, Lord.
Haijalishi mambo tunayopitia Bwana.
Father, we still cling on you.
Baba, tutaning'inia kwako ya kwamba tutahitaji neema zaidi, tutahitaji amani zaidi, ili tukaweze kushinda kupitia Baba.
But we desire more grace. We desire more peace that we may make it through, dear Father. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tukubariki katika jina la Yesu tuomba.
In Jesus' name we pray. We say amen.
So tuseme amina.
Say amen.
Semeni amina.
Celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Amen. Thank you, thank you, thank you so much.
Asanteni, asanteni.
We request that we be upstanding, even as we invite our praise and worship.
Tunaomba tusimame hata.